Tukiachana na hayo ni kwamba naibu gavana kaunti ya Busia Arthur Odera amesema kwamba video iliyosambaa mitandaoni ikionyesha wanafunzi wa shule ya upili ya Kolanya wakiwa wametandazwa katika sakafu ya hospitali ya Kolocha bila kuhudumiwa inanuia kuipaka tope serikali ya kaunti ya Busia inayoongozwa na bosi wake gavana Daktari Paul Otuoma. Haya na mengine mengi katika mseto wa kaunti ulioandaliwa naye Ochieng Cynthia.
Naibu gavana wa kaunti ya Busia amejitokeza kutoa kauli yake kuhusiana na video iliyosambaa mitandaoni ikionyesha wanafunzi wa shule ya upili ya Kolanya wakiwa wametandazwa kwenye sakafu ya hospitali ya Kocholia na kusema kuwa video hiyo ilikuwa na nia ya kuipaka tope kaunti hiyo.
When those students and teachers were brought in, they were brought into the casualty section. In that section, there are benches, but there were not enough benches for 32 people. That is why some of the boys ended up on the floor. They ended up on the floor as they were waiting to be attended to. All of them, no life lost, no limb lost. Would you argue like that? The taste of the pudding is in the eating. That video was clearly recorded with a political motive because
Wanafunzi hao aidha walipata ajali katika barabara ya Malaba kuelekea Malakisi kwenye safari yao kutoka kwenye mashindano ya kuigiza. Video hiyo iliashiria kuwa wahudumu waliwatelekeza wanafunzi na walimu hao 32 wakiwemo walimu wawili na wanafunzi 30. Meneja wa hospitali hiyo Daktari Ivan Subeiwo kwa upande wake alipuuzilia mbali madai hizo zinazotokana na video hiyo, huku akisema kuwa kinyume na kile video ilionyesha, kituo hicho cha afya kilishughulikia wanafunzi hao na kuwa hali yao iko shwari.
With a team of staff within the facility, we were able to respond to the emergency and we were able to attend to all the patients within a record of 2 hours.
I believe, basing on the incident that occurred, the sub-county team within the facility were able to respond because as a ministry and as a Department of Health, it is our mandate to ensure that when incidents like those ones happened, we are able to arrest the situation.
Kwingineko Ruiru, kaunti ya Kiambu, wawekezaji walishambulia kampuni ya kukodi magari kwa jina Royal Times wakitaka kampuni hiyo kuwafikia sehemu yao ya makubaliano. Hii ni baada ya kugundua kuwa meneja wa kampuni hiyo anawapuuza.
Na mimi ni partner wa hii company ambapo tunanunua magari tunawaletea wao, wanafanya kazi ya leasing, alafu mwisho wa mwezi wanatupatia pesa. So mimi nilileta gari, wengine wetu tuko na magari tatu, wengine wetu magari mawili. Ukileta gari, gari inafanya kazi, lakini huu mtu halipi.
Ingawaje jaribio ya kupatana na meneja wa kampuni hiyo imekuwa ikigonga mwamba, wawekezaji hao wamekata kauli kuwa lazima matakwa yao yafikiwe.
This guy has been using our cars, lakini malipo hatupati. Kila mara anatudanganya, gari inatumia mileage, inaenda wear and tear, lakini malipo hatu.
Ochieng Cynthia, Runinga ya KU.